Polisi katika eneo la Ngecha huko Limuru wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto uliosababisha vifo vya watoto watatu wa familia moja usiku wa kuamkia leo. Wakati huo huo, wajasiriamali katika soko la Gikomba hapa Nairobi wanaendelea kukadiria hasara baada ya moto kuharibu mali ya thamani kubwa, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Batmo Kasao.
Kulingana na mama ya watoto hao, Lucy Wamboi aliwaacha wanawe nyumbani na kwenda nje kukopa japo shilingi 50 ya kununua chakula kabla ya kupokea habari kuhusu kisa hicho kutoka kwa majirani. Juhudi za kuwaokoa watatu hao hazikufua dafu.
Lakini huyo mkubwa aliwasha mshumaa. Watoto ni watatu, Brandon, Melanie na Donnell.
Watoto waliopoteza maisha ni wakati ya umri wa mwaka mmoja na miaka 7. Wazazi wameshauriwa kuwa waangalifu na kuepuka kuwaacha watoto wachanga peke yao, hasa nyakati za usiku. Mabaki ya miili ya watoto hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Gachie huku uchunguzi ukiendelea.
Ningauliza mtu akienda anaenda na mtoto wake, asiache mtoto nyumbani peke yake, ama anatafuta mama mwenzake ama neighbor anaachia mtoto.
Wakati huo huo, wafanyabiashara katika soko la Gikomba wameitaka serikali ya kaunti kwa ushirikiano na serikali kuu kuweka mikakati mwafaka itakayoimarisha hali ya biashara sokoni humo na kuzuia mikasa ya moto inayotokea mara kwa mara.
Uhuru yeye mwenyewe anaongoza watu gani? Anaongoza, umuulize hivi. Yeye anaongoza Wakenya gani? Ama sisi wa Kenya? Asikie hivyo akiwa State House. Yeye ndio tunataka ajilete hapa. Ajue hawa ni Wakenya. Wale walimpatia kura wanateseka hivi.
Hii ni baada ya moto kuharibu mali ya thamani kubwa sokoni humo usiku wa kuamkia jana.
Hata hao bottom up na hao 6,000 wanahitaji kura kwetu. Wasipokuja hapa wasitarajie kura zetu.
Aidha, wamekemea wanachodai ni njama ya kuwafurusha katika eneo wanakojichumia riziki yao ya kila siku.
Sisi kama wafanyabiashara tumeambiwa jana kwamba tusijenge biashara zetu, tusirudishe biashara zetu mpaka tusubirie mainjinia wa baraza la mji waje kufanya vipimo vyao ili kwamba serikali iweze kutupatia vifaa vya ujenzi ambavyo kwamba ama vitu vya material tutakazotumia kujenga kusudi kwamba iweze kuwa ni kinzani kwa moto.
Swali ni hili, mbona hii moto isiwe inachoma mchana saa zile tupo?
Huku hii ikiwa ni mara ya 15 ndani ya miaka 6, wafanyabiashara wa Gikomba wanaomba msaada wa aina yoyote utakaowarudisha katika hali zao za kawaida kibiashara. Batmo Kasau, NTV.